Mchezo wa kirafiki kati ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Malawi umemalizika katika dimba la Mkapa ambapo timu ya taifa Tanzania Taifa Stars imeibuka na ushindi wa mabao 2-0. Nahodha timu hiyo John Bocco amepatika bao dakika za kipindi cha pili, dakika za mapema kabisa za kipindi cha pili. Hapa niko na mashabiki wa Taifa Stars watazungumzia mechi hii ya leo. Mambo mzima nani?
Poa, niambie mzima. Naitwa Fredi kama kawaida.
Fredi, leo siku ya leo sikuoni na uzi wa Yanga wala wa nini, lakini nakuona na uzi wa Taifa Stars. Kwanza hongera kwa matokeo ya leo.
Of course. Na nashukuru Mungu. Jambo la kwanza, mimi ni raia wa Tanzania. Sina nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Kwa maana yake na enjoy kushabikia Tanzania, na furahi kuvaa jezi ya Tanzania. Kwa maana yake mimi ni Mtanzania, sina taifa lingine. Nimekuja kuangalia mechi, nimeona burudani na nimeshangilia na tumeshinda. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kipindi cha kwanza uliona kukata tamaa kokote kuna kujia kutokana na matokeo kuwa ndivyo sivyo?
Ni kweli. Jambo la kwanza sisi tuliona katika kipindi cha kwanza timu ilikuwa ipandishi kama kawaida yao. Lakini baada ya kocha kufanya marekebisho na huku majukwani kwa tunapiga kelele kwa sababu sisi wote tunaangalia ligi kuu Tanzania bara. Hakuna striker sasa hivi Tanzania bara ambaye anashambulia kama Kibu Dennis. Ukimtoa John Bocco ambaye hamna shambulia kama Kibu Dennis. Wote tunapiga majukwani na piga kelele. Kwa Kibu Dennis aingie, ameingia, umeona, ametoa assist mbili, ameshambulia. Kwa maana yake katika nchi na sina mimi nafurahi kama Kibu Dennis anakuja Jangwani, tukaongeza pale watu, maana yake nafurahi, nimeenjoy katika hilo.
Kwa hiyo wapi ambapo unaona sasa Taifa Stars wana jambo la kufanya ama kocha mkuu wa Taifa Stars ana jambo la kufanya kuijenga Taifa Stars katika michuano ya kuishiriki katika kombe la dunia?
Ni kweli kocha bado ana jambo la kufanya. Kwa mfano sisi katika timu yetu, kianzia huku nyuma sisi kidogo nyuma tuko vizuri. Kuanzia katikati na kuja mbele, maana yake hatuna shambuliaji ambao wa ndani ambao watasababisha kupata matokeo. Wa nje wakina Msuva, wakina Samatta, wajaja. Lakini je, wakiumia wale tutapata wapi? Kwa maana yake jambo la kwanza timu ya taifa na ligi kuu Tanzania bara. Kwa mfano ligi kuu Tanzania bara lazima tuboreshe wachezaji wa ndani waone viwango vikubwa kama kina Kibu Dennis ambao wakiingia ndani wanaleta matokeo. Tukiwa na wachezaji kama hao, maana yake timu ya taifa itaenda mbele zaidi. Lakini otherwise kama hatuna wachezaji kama hao, maana yake timu itabaki vile vile. Kwa lazima ndani, jambo la kwanza tuimarishe ligi yetu. Mimi naambia TFF lazima tuimarishe ligi yetu. Ligi ikiwa bora tutapata wachezaji bora. Hawa kina Kibu Dennis kwa hoja onekana kwa Geita Gold mpaka kuja Mbeya City. Kwa maana yake lazima tuimarishe ligi yetu. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Karia sababu Karia rafiki yangu na namba yake ya simu namwambia kwa lazima asimamie ligi kuu Tanzania bora iwe bora. Tukipata bora tutapata wachezaji walikuwa bora kama kina Kibu Dennis. Mimi nimeenjoy hilo, nimefurahi, nimelipa 5,000 yangu lakini nimeenjoy.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mambo? Na huyo unaona hana utayari vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Peter Vincent.
Hongera kwanza kwa ushindi wa leo. Ama matokeo uliyatarajia ama ulikuwa na hofu hii Taifa Stars hii?
Nilikuwa natarajia kwamba Tanzania sio timu ya kubeza. Iko vizuri, najua timu yangu ya taifa iko vizuri, inajituma vizuri, ndio maana tumepata ushindi mzuri.
Kipindi cha kwanza pengine kiliwaletea hofu Watanzania wengi. Je, na wewe ni mmoja wapo?
Hapana, sikuwa na hofu yoyote. Nilikuwa najua kwamba tutashinda.
Mchezaji gani ambao leo kwako amekuwa bora kabisa kama man of the match unamweka yeye?
Erasto Nyoni yuko vizuri sana.
Kwa nini Erasto Nyoni ametoka dakika?
Ni beki mzuri sana, anajituma sana, kwa hiyo nimefurahi mchezaji wake yuko vizuri sana.
Kitu gani ambacho ungependa Taifa Stars kirekebishwe?
Nafikiri yako maboresho madogo madogo kwenye ushambuliaji, kama mabeki hivi watakiwa kidogo waboreshwe. Kwa hivyo nashukuru sana.
Shukrani sana. Naona umevalia uzi mwekundu hapo, ina maana hadi siku ya Taifa Stars unavaa uzi wa Simba?
Kabisa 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 kabisa, kwa sababu ni timu ambayo ipo Tanzania hii.
Mzima.
Mimi niko vizuri kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Ayubu au Mr. Job Kindongo.
Umeona Ayubu Langa?
Ayubu Lyanga nimemuona rafiki yangu kipenzi yule jamaa, namkubali sana.
Leo, leo nani man of the match?
Ya, kwa jina lingine waje. Kwa leo man of the match mimi naweza nikamupa Mhilu, ya Mhilu, ya Yusuf Mhilu ni mtu ambaye kidogo amenivutia sana katika mchezo wa leo.
Yusufu Mhilu. Kitu gani ambacho unaona kabisa hichi kilikuwa sababu ya Taifa Stars kutoibuka na ushindi dakika za mapema kabisa?
Ile ni game plan, ile ni game plan. Kocha aliingia na game plan ambayo ilikuwa ni nzuri kwa Taifa Stars. Kwanza pale walikuwa wanasoma wachezaji wa Malawi ni kwa namna gani vipi walivyo, ili baadaye waje kuamua mechi, na ndio maana umeona matokeo yamekuja kama yale pale, na wameshinda mabao mawili, ushindi kama wote.
Kwa hiyo sasa hivi imani yako na Taifa Stars imerudi na
Taifa Stars iko vizuri, naikubali sana, naikubali sana, naikubali sana yani.
shukrani.
Asante sana, asante sana.
Mambo?
Safi, mambo?
Safi, mzima?
Mimi niko poa.
Kwa nani?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Jonas Yohana Mpunije.
Jonas, kwanza leo kiwango cha Taifa Stars kimekuridhisha?
Kiwango kimeniridhisha kutokana kwamba ni timu ambayo mimi naikubali, ni taifa la kwangu na sina mahofu nayo, yani sina mashaka kabisa na klabu yangu.
Ulivyoiona tu timu ya taifa ya Malawi dakika za mapema kabisa, dakika 10, 15 za mchezo katika kipindi cha kwanza, ulijua kabisa hapa kutakuwa na ushindi?
Ndio, nilijua kutokana kwamba mipango ilikuwa imepangwa vizuri, lakini hapa katikati kwenye dakika kama ya 60 60 vile mchezo uliweza kubadilika, wachezaji wangu wakawa kidogo wamepwaya, lakini baadaye sio walijirekebisha, ndio maana tumepata matokeo. Nashukuru kwa matokeo haya.
Nani ambaye unaona leo anastahili kuwa mchezaji bora?
Feisal Salum.
Kwa nini wewe mwananchi nini?
Hapana, hapana. Hapana.
Tuibie siri, wewe mwananchi?
Hapana, mimi sio mwananchi, lakini kwa kiwango ambacho amekionyesha leo ni kiwango ambacho mimi mwenyewe nimeridhika. Na ndio maana nimemtaja yeye, sijataja mwingine.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mambo?
Kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Moshi au wengi washazoea kuniita mzee wa kulialia.
Mzee wa kulialia. Leo ulilia dakika za mapema zile ulilia?
Sijalia kwa sababu leo nilikuwa na uhakika na matokeo.
Ulikuwa na?
Nilikuwa na uhakika na matokeo.
Kama matokeo leo lazima mngepata ushindi.
Lazima pointi tatu zilikuwa muhimu kwetu.
Kitu gani ambacho kimekuvutia leo dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ya mchezo?
Kunivutia pasi zao wanazocheza pamoja na mchezo. Naona kama timu zetu hizi hao wachezaji wetu wa nje kama wanatuzingua, bora tuendelee na kikosi chetu hichi hichi ndio kizuri zaidi.
Kwamba unawapa rai gani sasa makocha ambao wanafundisha timu ndogo ndogo ambazo zinacheza ligi kuu Tanzania bara kwamba wafanye nini ili kuibua vipaji?
Kwa mimi ni kwa nachoomba kwanza, kocha wetu wa timu ya taifa asichoke kutembea. Atembee mpaka kuna daraja la chini, aangalie kuna vipaji vizuri kuliko hata ligi kuu wachezaji wanaocheza.
Shukrani sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji wa Global TV, tunaendelea kuangalia mashabiki wengine mbalimbali ambao wapo katika dimba la Mkapa kuzungumza. Hapa niko na Frank Yanga. Frank, vipi?
Na wazee wamekwisha
Njoo kwa hapa tu, usiohofu. Habari?
Sasa vipi hali?
Safi kabisa. Kwanza kitu gani ambacho kimekufanya leo ukatinga jezi yako vizuri na skafu yako kabisa? Ni nini hicho?
Mimi ni Mtanzania, kwa hiyo national team inavyocheza lazima ni mmoja wa mashabiki ambao watahudhuria uwanjani.
Mashaka ulikuwa huna kabisa siku ya leo katika mchezo huu wa kirafiki?
Mimi kwanza shida yangu ilikuwa ni waone Malawi kwa sababu ni timu ambayo sijaiona muda mrefu. Kwa hiyo mimi niliposikia Tanzania inacheza na Malawi nikajivuta kutoka kwangu Tabata kufika uwanja wa Taifa kuja kuangalia burudani. Kiukweli sijajutia na safari yangu ya leo kutoka nyumbani kuja uwanja wa Taifa kwa sababu kwanza, jambo la kwanza nimepata nilichokuwa nakistahili. Kwanza nimepata ushindi kwenye timu yangu ya taifa na pia nimeshuhudia Malawi wakiwa na striker wao ambaye nimemuelewa sana, jezi namba 10 anaitwa Peter Banda. Mimi nimefurahia sana kumuona mchezaji huyu.
Takriban michuano mbalimbali ambayo Taifa Stars imeshindwa kuingia katika hatua kubwa kubwa kama hatua za finali, nusu finali. Unaiona Taifa Stars katika michuano ya Kombe la Dunia itafanya vizuri?
Inaweza ikafanya vizuri kwa sababu kwanza tumebadilisha mwalimu. Tumebadilisha mwalimu. Sana sana nilikuwa nitoe ushauri kama shabiki, huo ni ushauri wangu tu. Tukiwa tuna mashindano kama haya, mechi za kirafiki kama hizi, tuwe tunatafuta na waamuzi wanaotoka nje ili tujue udhaifu wetu uko wapi, kwa sababu nimeshuhudia mechi nyingi za timu ya taifa waamuzi wenyewe wanatoka hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunakuwa tujifunzi vitu. Tunakuwa tujifunzi vitu. Je, tumependelewa au tumeonewa hatujui. Kwa hiyo sana sana tutumie hizo gharama, kama ni gharama kwa ajili ya kuwaita waamuzi kutoka nje, hata sisi mashabiki tunaweza tukazichanga hizo gharama ili mradi tu tuone burudani ambayo itachezwa. Labda sasa hivi leo jirani yetu ni Kenya, kumchukua mwamuzi kutoka Kenya kuja kusimamia mechi ya timu ya taifa Tanzania na Malawi ni kitu simple sana, lakini sisi tunajisahau, inaweza kuwa tunajificha kwenye mwamvuli, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo niombe tu serikali pamoja na viongozi wa mpira nchini tutafute jitihada za kutafuta baadhi ya waamuzi kutoka nchi jirani kwa ajili ya kuchezea timu yetu ya taifa.
Nani mchezaji bora kwa siku ya leo?
Kwa
Au Simba na Yanga?
Mchezaji bora ni jezi namba 16 anaitwa Kibu Dennis, kwa sababu yeye ndio alikuwa benchi, kaja kausoma mchezo, kamaliza mchezo, kwa sababu katoa, mimi niseme tu katika magoli yote matatu yeye amehusika.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, hapa yupo shabiki mwingine amevalia uzi wake wa jezi ya Taifa Stars. Mambo?
Poa, inakuwaje?
Safi kabisa, sijakuzoea hivi, nimekuzoea na uzi wa Yanga.
Ni kweli, ila mimi niko hivi yani kiuhalisia kwa sababu napenda mpira, napenda timu yangu ya taifa na Yanga.
Leo dakika 90 za mchezo katika kipindi cha kwanza ile dakika 45, kuna kitu ambacho uliona kilikuwa kinakosewa pale Taifa Stars, umalizaji ukawa mbovu?
Hamna, sikuona kama kuna shida yoyote, ila nilichokigundua ni kwamba timu zilikuwa zinacheza kwa tahadhari zote mbili. Malawi ni timu moja kubwa, ni timu nzuri na wachezaji wazuri kama ulivyoweza kuona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona timu zinasomana, umeona? Na ilikuwa ni swala la muda tu, nafikiri hata mwalimu aliona kwa sababu alikuwa amejaza viungo wengi pale katikati. Tulikuwa tunakosa mtu mmoja tu ambaye anaweza akawa mnyumbulifu pale mbele kuweza kugawa mipira au pasi za mwisho kwa kucheza na Boko. Boko ni mfungaji mzuri, umeona? Kwa hiyo Boko alikuwa anakosa mtu wa kumtengenezea mipira ya mwisho ya magoli ambayo assist. Kwa kipindi cha pili alifanya sabu ambazo zilikuwa ni sabu zenye macho. Alimuingiza mtu kama Kibu Dennis, amekuja kubadilisha mchezo mzima ni kiujumla. Amekuwa na nguvu sana Kibu Dennis, ameweza kusababisha magoli yote mawili naweza nikasema, kwa sababu moja la faulo na moja ametoa assist. Kwa mwalimu pongezi kwake na timu na wachezaji kiujumla wamepambana.
Kuna mahala ambapo unaona Taifa Stars inastahili kurekebishwa ama kuna mapungufu bado unaona kwa Taifa Stars?
Bado sana, labda kwa sababu kwa mechi za timu ya taifa huwa zinachezwa mara moja moja sana, kwa hiyo tashindwa kuelezea kwa sababu leo tumeshinda. Kwa leo nilichokiona kwamba timu iko vizuri. Labda kama kuna mambo ya kubadilisha nafikiri watakuwa wameona benchi la ufundi, lakini kwa mimi kama shabiki lengo langu ni kuja kushinda uwanjani na timu yangu imeshinda. Kwa hiyo nakosa sehemu za kurekebisha kwa sababu nimelizika na kile nilichokiona leo uwanjani.
Mchezaji gani ambaye leo unaona ni man of the match?
Kibu Dennis amenivutia sana, jamaa anajua ana uwezo mkubwa.
Shukrani sana.
Poa poa.
Mtazamaji wa Global TV, hao ni mashabiki ambao wamehudhuria katika dimba la Mkapa kuja kutazama mchezo wa kirafiki kati ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Malawi. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Hii ni Global TV.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.